Waebrania 10:26 inasema hivi. Waebrania 10:26 inasema hivi. Maana kama tukifanya dhambi kusudi. Kusudi ni nini? Kusudi. Nirudie tena Waebrania 10:26. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, kusudi ni kumaanisha hivi, ni ile dhambi wewe, angalia, ni dhambi ya kifo ama dhambi yote ile, haswa dhambi ya kifo. Na dhambi ya kifo ni ukahaba na kuua. Hizo dhambi mbili piki yako nazo katika hii dunia. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimesema usherati hiyo makuzini. Haya, na kitu inaitwa kuua mtu. Hiyo ni dhambi hatari kubwa. Haleluya. Hii wakati umepokea ujuzi wa ile kweli. Ujuzi mtu anapokea kaje kanisa? Ujuzi. Sasa mtu anapokea kaje ujuzi? Ujuzi ni wakati uko church kama hii na umegrow spiritually mpaka Mungu ameanza kuongea na wewe. God, yani unafika mahali Mungu unaongeleshana na Mungu, ama wakati unaona Mungu anakutumia. Eh? Kuna watu wanatafsiri kitu hapa. Sema Jehova, nikwambie dhambi hii ambayo ni hii dhambi ya kifo hii ikae mbali sana. Nimesema dhambi zote ni mbaya, lakini kuna dhambi mbili za kifo. Na ni usherati. Unajua usherati unaleta kifo ya boma ya mtu. Unaua boma yenyewe kwa nini? Siuangalie zile makanisa wachungaji huwa wanashiriki mambo ya kusupport divorce. Nilikwambia ukiona mchungaji bibi ya wenyewe au bibi na bwana wameachana wiki mbili tatu, mwezi mbili tatu hivyo, ama muda fulani dunia hii we, alafu unaona mchungaji anaambia bibi ya mtu mwingine ama kwa mtu mwingine, pale kuna ndugu anayesaoa wewe. Hakikisha ya kwamba ile boma ile ndoa imeanguka imerudi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha ombe irudi pamoja. Otherwise, mchungaji akianza kusema, mama, bwana yako anasema kuna ikulu, uliachana lini? 6 months ago. Pale kuna ndugu anaweza oa wewe upate furaha ya maisha hii na uweze kutumikia Mungu. Kwa hiyo pastor amesupport usherati. Akiomba ama akaenda tu mbele ya Mungu aombe hii boma irudi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usherati huu, usherati na kifo, kuua mtu sasa, watu wanapakia mtu wanamuua. Ndio watu waue mtu wanapagaga sana sana sana, mpaka inafika mahali wanaingia mahali wanakuta huyu mtu wanamshikana, wanamuhijack, wanamuadapt. This is why unaona hii adoption imekuwa katika nchi yetu. Kuna sasa watu inagharimu kuondoka kwa uongozi. Yaani kuna watu kupitia hiyo mambo tu uongozi unawaponyo. Na nikakwambia juzi, it is one term. Siwaambie your neighbor it is one term. Ni Bwana asifiwe. Laana ikiingia mtu ni hivyo. Haleluya. So dhambi za kupaka ndio mtu wa rohoni mwenye ameokoka na anaongozwa na Jehova, ako na vipawa ndani, afike kiwango cha, sema ni mama, kiwango cha kufanya dhambi na mwanaume mwingine na huko nje ama ndani ya church. Mungu huwa amewaongeleza sana na kuwakanya zaidi kupitia neno, kupitia unabii, kupitia ndoto. Mungu amewakanya sana, lakini wanazidi kuendelea, wanazidi kuendelea. Ama mzee kushikwa na bibi ya mtu mwingine, inakuwa ni process, lazima wachekezane kidogo sana fulani, wachekezane ingine, wapande simu, waandikiane message, mwezi imeisha, miezi ingine mbili tu bado wanaendelea na mzaha.